Ni kama donda mapenzi leo nawaelezea, ni kama donda mapenzi leo nawaelezea. Waweza funga pumzi kuzimu kaingia, waweza funga pumzi akhera ukaingia, wala hayana mjuzi yoyote humwelemea, wala hayana mjuzi yoyote humwelemea.
Mapenzi ni kama donda yaingiapo moyoni, nimechoka vumilia leo na wapasulia. Mapenzi ni kama donda yaingiapo moyoni, nimechoka vumilia leo na wapasulia.
Nimempenda fulani jina sitowatajia, nimempenda fulani jina sitowatajia. Alikuwa msikizi yote ninayomwambia, alikuwa msikizi kila ninalomwambia, tena yeye mtimizi yote nilohitajia, kisha yeye mtimizi yote nilohitajia.
Mapenzi ni kama donda yaingiapo moyoni, nimechoka vumilia leo na wapasulia. Mapenzi ni kama donda yaingiapo moyoni, nimechoka vumilia leo na wapasulia.
Asante sana, ni Shakila Saidi kwa siku ya leo kupitia ndani ya kundi zima la Bandari Group ameweza kutumbuiza ndani ya ukumbi huu wa San Siro na moja kwa moja ndani ya ukumbi huu kwa siku ya leo.
Shakila Saidi ndo ameondoka hivyo, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa TBC1. Kibao kinaitwa Mapenzi ni Kama Donda. Sasa ni muda wa kuwatambulisha bendi yetu ambayo leo ndio inatumbuiza kupitia hapa ukumbi huu wa Club San Siro. Kumbuka tu matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia televisheni yako ya taifa au TBC1 na TBC Taifa. Shakila Saidi yeye mwenyewe ni mzaliwa wa Pangani, Tanga, katikati ya miaka 40. Ameimba jukwani kuanzia mwaka 61 mpaka leo 2014, miaka 53. Bibie huyu yuko jukwani. Tumpigie makofi kwa hilo kwanza. Kaanza na kundi la Black Star Musical Club Tanga, na vibao ambavyo vilimtambulisha ni kama Jongoo, Acha Makuu na Majuto Yamenipata. Namrudisha zamani we bibie. Baadaye wakaunda kundi la Lucky Star. Kaimba vibao kama Mapenzi Kama Donda ulichokisikia, Mapenzi ni Asali, Mapenzi Yamepungua, Viva Samora na vibao vingi ambavyo leo utapata fursa ya kuvisikiliza tena baada ya miaka yote hiyo. Akahamia jijini Dar es Salaam na JKT Taarab. Sasa hivi kaamua kujiunga na kundi lake la Bandari Modern Taarab. Na kitu kizuri ni kwamba amewashirikisha wakongwe wa zamani waliokuwa nao katika bendi kama hizo. Mabibi na mabwana, ngoja niwatambulishe. Simama utuimbie. Bi Shakila Saidi ndio kiongozi wa bendi na mwimbaji kiongozi wa kundi hili. Hebu nipe Mapenzi ni Kama Asali. Simama Bi Shakila Saidi, tumpigie makofi. Mnasemaje? Kama zamani.
Mzigo
Zigo,
natafuta mbebaji mzigo huo,
mapenzi yamepungua.
auwezaye ni nani? Mzigo
Mapenzi yamepungua Bi Shakila.
mapenzi yamepungua, mimi nimesha yaona, kila ni kiachungua hakuishi kuoneana, hakuishi kuoneana.
Viva Frelimo.
Leo twakuvika taji mpendwa ndugu Samora, leo twakuvika taji mpendwa ndugu Samora, kukomboa Msumbiji si jambo la masihara, kukomboa Msumbiji si jambo la masihara,
Basi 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 basi.
si jambo la masihara.
Jamani, jamani, tusimalize uhondo. Mambo hayo yanakujia.
Akina Mreno kafa maji hivi sasa kadorora.
Basi bibie, basi inatosha, asante. Hayo mambo yanakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 usiku kupitia TBC1 na TBC Taifa ndani ya Club Raha Leo. Wengine wanaounda Bandari Modern Taarab ni pamoja na msikilizaji na mtazamaji Mape Kibwana. Mape Kibwana ni binti yake Shakila wa kumzaa, kama bama kama mtoto, naye anaimba. Unaona maneno hayo? Shakila, unatuharibia watoto hivyo. Hebu nipe mama.
Asante sana. Huyo ni binti yake Shakila Saidi, Mape Kibwana. Mwingine mwimbaji anayeunda Bandari Modern Taarab ni Mayasa Hamza. Mayasa Hamza, hebu simama. Tuimbie hujui alacho kuku. Hujui alacho kuku.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umweleze afahamu kama napata tabu, hali yangu mahamumu, o maradhi yameniswibu.
Njiwa, haya. Asante sana, asante sana. Mwimbaji mwingine wanaye ni wa kiume, Hemed Omari. Hemed Omari, tafadhali. Hemed Omari. Yupo? Hemed Omari nadhani ametaahar sehemu. Lakini ngoja niwaambie, kundi hili linaundwa vile vile na Mridu Ali. Alianza na Black Star, akaja Kiwira Magereza na vikundi vingi, kachafua sana huyu bwana. Alikuwa na Shakila toka miaka hiyo. Mridu Ali, hebu nipe kidogo maneno. Maneno hayo. Oh. Huyo ni Mridu Ali, mpiga gitaa wao. Gitaa zito linapigwa na Suya Mselem. Suya, hebu nipe maneno. Woo! Hawa wametoka mbali sana na Shakila Saidi, kutoka Tanga mpaka leo wapo pamoja. Kinanda unachokisikiliza kile, yupo Shaibu na Ndonde. Shaibu na Ndonde, nipe maneno. Mabibi na mabwana, wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, hilo ndio kundi la Bandari Modern Taarab ambao leo ndio wageni wetu, bendi alikwa katika Club Raha Leo. Bila kupoteza wakati, nije kwake Migomba atutambulishe jopo la majaji. Miriam Migomba
Asante sana Masud Masud au Manju wa muziki.
au Manju wa muziki, hivyo hivyo.
Kabla sijakwenda kwa majaji, nataka kusema kitu kimoja. Usema kwamba anaitwa Mridu Ali, wengi hupenda kumuita mdogo wake na TX Moshi William.
Moshi Vionjo hivyo Miriam unanipa.
Asante sana mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, moja kwa moja tuko ndani ya ukumbi huu hapa wa San Siro kupitia ndani ya klabu la leo, na ningependa asante sana, na ningependa kupinduka mkono wangu wa kushoto katika upande wa majaji. Majaji tunao wanne, na hivi sasa ningependa kumtambulisha mmoja baada ya mwingine, na hivi sasa basi ningependa kumtambulisha Judge Mark, tafadhali.
Mark Manji ni mkurugenzi wa kituo cha Alpha Beta Music Center,
Asante sana, anaitwa Mark Manji. Na hivi sasa basi Edna, huu ni judge wa kike.
maarufu kama Edna Pambamoto,
George Mbata
mwanamuziki wa kundi la Talent Band,
ni jaji vile vile. Kumbuka katika safu ya majaji, lakini kuna jaji kiongozi kwa heshima hivi sasa Ras Innocent Nganyagwa.
mwanamuziki wa zamani wa kundi la Makondeko, kila munu ave na kwao. Kuna siku nitamuita atupigie besi hapa. Hilo ndio jopo la majaji. Miriam, mshiriki wa kwanza sasa.
Asante, hilo ndo jopo la majaji, na hivi sasa ningependa kumwita mshiriki namba 28 kupitia katika mchezo wetu wa leo salsa, mshiriki namba 28.
Na mtazamaji na msikilizaji, majaji wamenidokeza kibao ambacho watakicheza katika mtindo huu wa salsa ni wimbo unaoitwa Gombo kutoka katika kundi linaloitwa Africando. Africando ni kundi ambalo liliundwa mjini New York na wanamuziki waliotoka Senegal wakakutana na wenzao wa New York wakaunda kundi likiitwa African All Stars, baadaye likaitwa Africando. Mtindo huu msikilizaji wa salsa umegawika katika maeneo mengi: salsa, cumbia, merengue, pachanga, salsa, vyovyote unavyotaka. Lakini majaji wameniambia wanachokihukumu leo jioni ni salsa Colombiana, mtindo wa salsa uliotoka nchini Colombia.
Hawahukumu kama London Salsa au New York Salsa, japokuwa Africando wanatoka huko, lakini wanahukumu salsa Colombiano. Ndio majaji wanachokifanya. Wakati tunamsubiri mshiriki wetu wa kwanza aingie acheze muziki huo, naweza kusema kibao hichi ni katika mtindo wa charanga na mtunzi ni Bonkana Maiga wa kundi hilo la Africando. Miriam. Salsa ni mtindo ambao ni art form inayojulikana, tofauti na muziki wa rumba ambapo unaweza ukacheza mwenyewe sebene, zawisa, mayenu. Salsa ni mtindo ambao wa kisomi, una hatua 7 tu ambazo ndio majaji wetu leo wanazipima. Kwako Miriam. DJ. Woo!
Eh, Kana.
Bonkana.
Ati ñu lekk sos gombo. Africando ñëwati na. Ha! Su Africando woote tey waa Sénégal wuy si leen. Andu booloo fodire loola daal réew mi sopp. Fu la jam ju doy war nañoo ngir naatal Afrika. Medoune Diallo samay waay ay waleen ca ba muy teel. Dem naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Aywa David Rimeris yóbbu ma ba Sénégal. Aha, ñu laaj ci sos kombo. Boy naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Walina ba Conakry bi la ñu mën a teral gan. Sekuba Bambino wajile sama nana. Papo Pepin Jonas Pedro.
Mi wa ɖu fevi ŋusunu ɖo Afrikando zɛmɛ. Afafa yi dzixɔe ma ba dze hɔn kpo. Adɔni nɔ gbo mi mɛ tse lɛ.
Asante sana, asante sana. Miriam, microphone kwa raha umeisahau. Hebu fuata microphone. Umeona mambo yote haya ni maraha tu, maraha matupu. Msikilizaji na mtazamaji, huyu mshiriki kwanza nimependa amevaa blouse yake nyeupe, alafu ndani ana skin tight, alafu kuna dude mnaitwaje wanawake nini? Imemwagika tu, alafu ana stiletto, ana high heels. Kwa sema kweli mimi mwenyewe kani impress. George Mbata. Pata mic yako. George, David Mayunga, microphone. George Mbata.
Asante Latifa, uchezaji wako umekuwa ni mzuri, mavazi yako ni mazuri.
Be. Asante. Asante.
Tukianzia chini kwenye kiatu, kutokana na mtindo ambao unaucheza, hicho kiatu ulichokivaa ni hatari, unaweza ukaanguka mweleka, hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo safari nyingine jaribu kurekebisha, uvae kiatu ambacho hakitaweza kuhatarisha ule uchezaji wako.
Amejiamini huyo.
Asante.
Asante.
Stiletto hiyo, salsa hiyo. Innocent Nganyago anacheka, anaona raha.
Nacheka kwa sababu salsa ina hatua zile za kimsingi, basic step unazo, lakini una matatizo matatu. Unatumia sana upande mmoja wa jukwaa, hauna stamina. Hivyo ndivyo viatu wanavyochezea salsa, lakini lazima uwe na nguvu. Alafu unapoteza pumzi. Tulipokuwa tunakwenda kumaliza dakika ya tatu ulianza kuhema. Ungekuwa unacheza na partner na kuzungusha hivi ungezimia hapo hapo kwenye floor.
Mark Manji.
Latifa, kuna vitu ambavyo umefanya vizuri, lakini kuna vitu ambavyo unahitaji utolee mazoezi zaidi. Ulianza vizuri, lakini mwanzoni ukawa una miss step na jukwaa lako umelielekeza upande mmoja tu kucheza jukwaa, una jukwaa zima la kuweza kucheza. Lakini la cha tatu ni unapoweka madoido mengi zaidi, kumbuka madoido yaendane sana na step. Madoido yako unayoyafanya kila wakati, ukirudi urudi kwenye step uendane na biti ya wimbo.
Sawa.
Edna
Hata hivyo fanya mazoezi ya ziada zaidi.
Leo.
Asante.
Latifa, hongera, umecheza vizuri.
Asante. Asante.
Hiyo ni hatua nzuri ya kuanzia, lakini nachoomba uzidisha mazoezi, kwa sababu uwezo unao.
Asante.
Kama hatua hii umefikia, una uwezo wa kufikia hatua kubwa zaidi. Cha msingi ni mazoezi ya miguu, kwa sababu mara nyingi naona hatua zako zinakuwa za haraka haraka sana, kiasi kwamba unakimbia mpaka ulitaka kuanguka, japo kiatu kirefu, lakini kinatakiwa kiatu kirefu zaidi hapo baadaye.
Asante.
Ninachoweza kusema mimi, majaji ndio washatoa maamuzi yao, lakini Latifa, mimi binafsi ningekuwa jaji nimekupenda. Mapurende unayo, umevaa kisalsa, viatu mimi ningesema ungeongeza vingekuwa virefu zaidi, kwa sababu unajiamini. Unajiamini. Naendelea. Miriam.
Asante sana. Haya ni maoni kutoka kwa majaji wetu kwa siku ya leo. Na hivi sasa Geoffrey Kilatu, mshiriki namba 29.
Ninachoweza kusema msikilizaji na mtazamaji, muziki wa salsa ni muziki ambao unakuja juu kwa nguvu sana. Japokuwa umetoka Afrika, lakini ulienda Latin America, kwa sababu Latin America yote imeundwa na watu ambao walitoka bara la Afrika, kama walienda watumwa au vipi, lakini ndio walioanzisha muziki huu wa salsa. Na kule salsa Colombiana, kama majaji walivyoniambia, Colombia, msikilizaji, naweza kusema kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Bogota kuna kijiji kinaitwa, au mji kama Kibaha unaitwa Barranquilla. Pale mimi naweza kusema ule mji ni sawa sawa na Mnadani Dodoma au Vingunguti, huwezi kukosa kitoweo. Kama vile Sinza ilivyokuwa, kila baada ya mita 2 unakuta grocery, Barranquilla kila mita 2 unakuta kundi la salsa. Unaonaje sasa mtindo wenyewe huo? Miriam, tayari mtu wetu amefika.
Asante sana. Geoffrey Kilatu, mshiriki namba 29.
Wimbo ni Gombo.
Konkana. Ati ñu lekk sos gombo. Afrikando ñëwati na. Ha! So Afrikando woote tey waa Sénégal.
Asante sana, asante sana. Nachoweza nani? Geoffrey, nachoweza kusema Geoffrey, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba Geoffrey amevaa shati lake jeupe, halafu amevaa suspenders. Suspenders ni zile ambazo zinashikilia suruali, zilipewa maarufu sana na mtangazaji mmoja wa kimataifa wa CNN anaitwa Larry King. Zile suspender ndo alovaa na suruali zinaitwa riding trousers zile, na chini kavaa mohawk, viatu vya kawaida. Sijui niwaachie majaji, lakini nilikuwa naona kama kuna moonwalk kwenye salsa, lakini mimi sio naye hukumu. Majaji, tukianza na Edna leo.
Hongera Geoffrey,
Asante sana.
umejitahidi, umecheza vizuri, lakini kuna kasoro ndogo ndogo ambazo zinatakiwa uzirekebishe, kwa sababu kidogo uliingiza vionjo ambavyo viko nje ya salsa. Kama kuna popu kidogo imeingia, alafu mwanzoni ukawa unabadilisha step haraka haraka ambazo zinaendana zinarudia, inaanza ile step ya kwanza, alafu unakuja nyingine, unakuja unarudia tena ile ile ya kwanza. Mwishoni ukaanza kubadilika, ukachangamka vizuri. Sasa chukua hii hatua ya mwisho, dakika ya mwisho ile uliocheza ndio mazoezi yanayotakiwa uanzie hapo.
Nashukuru.
George Mbata.
Okay, Geoffrey, umejitahidi, mavazi yako yameendana na staili ya wimbo, ila nakushauri katika jinsi muziki unavyokwenda kuna mabadiliko yanafanyika. Sasa jitahidi kwenda na yale mabadiliko. Unaweza ukadesign staili zako labda tatu au nne, labda ukazipa jina A, B, C, D. Isiwe A, B tena urudi A, B, A. Jaribu kufanya kuwe kuna variety nyingi. Jukwaa umejitahidi kulitawala, na kuna kipindi ulijaribu kuiga ule wimbo jinsi unavyoimbwa. Unaimba ili uvae uhusika wa ule wimbo, na ukivaa uhusika basi unaweza ukaonyesha manjonjo, unachukua kile kitu kama ni mali yako. Ongeza juhudi, mwanzo ni mzuri.
Nashukuru.
Asante.
Geoffrey,
Naam.
umecheza vizuri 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 sana actually. Hata hivyo kumbuka tu shindano bado liko mbele sana. Watu wangependa kuona unaweka vitu vipya kila wakati. Usiweke staili zote kwa wakati mmoja. Na kumbuka staili zako zibadilishe sana kulingana na mdundo au melody inayokwenda na mziki. Asante.
Mimi naona vitu vitatu. Mwanzo na mwisho uko sawa. Lakini nikikutazama sawa sana mchezaji aliyepandishwa kutoka timu B kwenda timu A, unahitaji kutafuta uzoefu zaidi. Ni kwa muda gani sasa umecheza salsa?
Ndani ya miaka kama miwili.
Okay, ingekuwa kwa mfano unapata scholarship ya kwenda Colombia ama Brazil, appeal, urefu, mavazi, kila kitu, weka baadhi ya vitu fulani sawa kusudi iwe nzuri zaidi.
Nafurahi, nafurahi.
Asante sana. Ni kauli kutoka kwa majaji kwa siku ya leo. Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, tuko ndani ya ukumbi huu wa San Siro kupitia Club la Leo. Tunakuletea moja kwa moja, na hivi sasa ningependa kumuita mshiriki namba 30 anaitwa Brighton. Brighton, na vile vile mtazamaji ambao unaangalia hivi sasa, unajua mimi nimefurahi kitu kimoja kupitia mziki huu wa salsa ni vijana. Muziki huu mara nyingi ukiangalia ni wazee, alafu mtindo huu uko Kiafrika zaidi.
Lakini wakati huo watu walikuwa wanatumia tumba, lakini hivi sasa ukaweza kuboreshwa zaidi. Ila vijana wetu naomba tuangalie ni kitu gani ambacho wanachoweza kukifanya kwa siku ya leo. Lakini hii yote ni kuweza ndani ya kinyang'anyiro cha shilingi milioni 50. Lakini milioni 50 tunazigawa kupitia mafungu matano, kupitia ndani ya kushindana, na maanisha kucheza wameigawa mara 4, lakini kuimba taarabu ni mara 1. Masud Masud.
Ninachoweza kusema ni kwamba mshiriki wetu ameshaingia. Mabibi na mabwana, huyu bwana naye kavaa suspenders. Anafanana na yule, ukimwangalia haraka haraka unaweza kusema akabadili nguo tu karudi, ila yeye kaongeza kitu kinaitwa bow tie nyeusi, lakini kavaa suspender kama zile riding trousers na mikono mirefu ilikuwa mieupe iliyopita, huyu ana mikono mifupi. Utunzi ni wake Ibrahim Sila, lakini arrangement ya wimbo huu kafanya Bonkana Maiga. Ndio maana ukisikia pumpiki unasikia Bonkana, huyo ndo mtunzi wa wimbo huu. DJ, tuendelee.
Eh, Bonkana.
Bonkana.
Ati ñu lekk sos gombo. Afrikando ñëwati na. Ha! Su Afrikando woote tey waa Sénégal wuy si leen. Andu bolo fodire loola dal réew mi sopp. Fu la jam ju dey war nañoo ngir naatal Afrika. Medoune Diallo samay waay ay waleen ca ba muy teel. Dem naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Aywa David Rimeris yóbbu ma ba Sénégal. Aha, ñu laal ci sos combo. Boy naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Walina ba Conakry bi la ñu mën a teral gan. Sekuba Bambino wajile sama nana. Papo Pepin Jonas Pedro.
Mi wa ɖu fevi ŋusunu ɖo Afrikando zɛmɛ. Afafa yi dzixɔe ma ba dze hɔn kpo. Adɔni nɔ gbo mi mɛtse lɛ. Fetri etɔ na gombo. Bɔlukua glãkpe desi. Agbeli mawɛ ku ablo. Afrikando be mi ɖui. Chino, yɔmedum numi.
Haya, asante sana. Mshiriki wetu anaitwa nani, Miriam?
Brighton. Jamani, sijui watazamaji na wasikilizaji wetu, ninachoweza kusema ni kwamba pengine labda dakika hizi tatu ni nyingi, lakini salsa kama nilivyosema mwanzo na jaji kiongozi alisema ni mtindo ambao una hatua zake za msingi, hatua 7, japokuwa ya tatu inakuwa silent. Lakini nadhani nilichokuwa nakiona hapa, mimi siyo jaji, lakini Miriam, kuona kama kuna vionjo vya pop ndani yake. Wa mwanzo alikuwa anatupa moonwalk, sasa huyu alikuwa na, yani kama vile alikuwa anaangalia personally, lakini hii ni salsa Colombiana. Ndio maana nikasema majaji wanasema tunahukumu salsa ya Colombia, labda tulichokuwa kinachoona cha New York au London sijui, lakini kama tumesema tunahukumu salsa ya Colombiana, watazamaji ambao wanatuangalia hapa moja kwa moja wanataraji waone salsa Colombiana. Majaji, labda Miriam.
Moja kwa moja maoni kwenu majaji. Hivi sasa Edna.
Brighton, pole, naona umechoka kweli kweli. Umechangamka, umecheza sana. Umecheza sana. Japokuwa kuna sehemu ulikuwa unaruka kidogo, lakini mwanzo ulianza vizuri.
Asante.
Ulienda ile salsa yenyewe na kuna sehemu ulinifurahisha kidogo, ulifanya kama unacheza na partner, unamzungusha, unamrudisha hivi na hivi. Sasa ni ngumu kidogo, lakini kwenye juhudi lazima mafanikio yanakuwepo. Anza mazoezi rasmi ya salsa, sio mazoezi ya kucheza.
Asante.
Kiuwezo wa kufata biti ya salsa unao. Nilikuwa nasubiri katika mshiriki atakayekuja kuniridhisha adondoke na ile cowbell kidench kidench kidench, ndo salsa iko pale. Cha kwanza. Cha pili, pumzi. Ingekuwa unacheza salsa kwenye carnival Kariakoo mpaka Gongo la Mboto usingefika.
Kweli.
Dakika tatu zilikuwa zinakusumbua. Lakini cha tatu, hakuna mziki unakuwa mgando. Kuna vionjo vipya ndani ya salsa, lakini manjonjo ya ziada yasikutoe kwenye reli. Inakuwa katikati ya pop, salsa, sijui kitu fulani, sijui umenielewa eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ukafanyia marekebisho hayo.
Asante.
Asante jaji kiongozi, moja kwa moja kwake George Mbata.
Yeah, asante Brighton. Umejitahidi. Lakini kumbuka hii ni mashindano.
Kweli.
Lakini wakati ukiwa hapa kwenye stage usichukulie kama ni mashindano. Ukichukulia kama ni mashindano utakuwa na hofu. Ukipata hofu unakuta unaanza kujaza nini pumzi, unachoka. Kwa hiyo chukulia kama vile ni mchezo wa kawaida.
Okay.
Chukulia kama vile unafanya mazoezi.
Okay, asante.
Vionjo vya ziada vinatakiwa.
Asante.
Ushindani ni mkubwa. Sasa lazima tumpate mtu wa kwanza, labda wa pili. Sasa inatakiwa uonyeshe au uongeze ubunifu ili ufanye vizuri zaidi.
Okay.
Vinginevyo ni mwanzo mzuri.
Asante.
Fanya mazoezi zaidi.
Kwako Mark Manji.
Hayo ni maoni ya majaji. Miriam, hebu niambie kwanza kile unachokiona pale kinachoendelea hivi, wewe hudhani labda dakika tatu nyingi eh? Kwa sababu dakika tatu kuonyesha manjonjo ni nyingi, unakubali? Maana naona majaji wamesema pale inawatoa kwenye reli. Ila kumbuka milioni 50 zinashindaniwa katika shindano hili la Club Raha Leo. Waimbaji wa taarab, mshindi ataibuka na milioni 10, twist ataibuka na milioni 10, rumba ataibuka na milioni 10, salsa unaiona hapa ataibuka na milioni 10, na pop ataibuka pia na milioni 10. Yote haya yanawajia Kupitia moja kwa moja hapa katika ukumbi huu wa San Siro, barabara ya Shekilango, Sinza. Nini kinafuata, Miriam?
Moja kwa moja hivi sasa ningependa kumwita mshiriki namba 31, anaitwa Anafi Ramadhani. Nikwambie Masudi, unajua hakuna kitu kigumu kama kushindana na hakuna kitu kibaya kama hofu, lakini vitu viwili utakavyoweza kuviondoa na shindana, lakini tayari ile iko ndani ya nafsi yako kwenye kucheza, kwenye kuimba, lakini nini ambacho unachojua kufanya?
Ndio. Kushindana.
Ukiondoa hofu, mimi na imani wakiondoa hofu hapa kila mmoja atachukua.
Halafu mimi Miriam, kitu ambacho kinanisumbua sana, ingekuwa rumba kama nilivyosema, huulizi unavyocheza, mradi uko kwenye timing ya beat.
Kweli eh?
Lakini salsa ina hatua zake za msingi, basic steps 1 2 4 5 6 1 2. Yani usipoenda huko utachekesha tu.
Kweli eh?
Mshiriki wetu wa mwisho amefika.
Asante sana. Anafi Ramadhani ni mshiriki namba 31.
Wimbo ni Gombo wa Africando, kundi kutoka Senegal. Ndio maana katika wimbo huu kama umesikiza mashairi yake, wanasifia sana nchi yao na muungano wa Afrika na wa Marekani, na mwisho wanasema gombo maana yake asili, asili yetu ndiyo maana yake. DJ Bonkana.
Eh, Bonkana. Ati ñu lekk sos gombo. Africando ñëwati na. Ha! Su Africando woote tey waa Sénégal wuy si leen. Andu booloo fodire loolu daal réew mi sopp. Fu la jam ju doy war nañoo ngir naatal Afrika. Medoune Diallo samay waay ay waleen ca ba muy teel. Dem naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Aywa David Rimeris yóbbu ma ba Sénégal. Aha, ñu laal ci sos kombo. Boy naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Walina ba Conakry bi la ñu mën a teral gan. Sekuba Bambino wajile sama nana. Papo Pepin Jonas Pedro.
Mi wa ɖu fevi ŋusunu ɖo Afrikando zɛmɛ. Afafa yi dzixɔe ma ba dze hɔn kpo. Adɔni nɔ gbo mi mɛ tse lɛ.
Asante sana, asante sana, asante sana. Anaitwa nani huyo mshiriki? Anaitwa Anafi. Nimependa sana mnyumbuliko wako.
Thank you.
Si hukumu, nasema nilichokiona. Halafu katika wimbo huu watazamaji wetu na wasikilizaji, kama mmesikia kuna kipengele mwimbaji kiongozi anaitwa Ron Barrios na Papi Seck anasema Sekuba Bambino. Sijui kama mmesikia hiyo. Sekuba Bambino ni mzee Majuto wa Senegal miaka hiyo, alikuwa mchekeshaji, wanamfagilia pale kwa sababu alikuwa anapenda sana kucheza salsa.
Tumeisikia.
Majaji wetu Mark Manji.
Ya, Anafi, umecheza vizuri sana.
Nashukuru sana.
Nachokuona niongeza tu bidii zaidi kwa sababu uko kwenye right direction.
Thank you.
Hayo ni maoni kutoka kwake Mark Manji. Moja kwa moja George Mbata.
Ya Anafi Ramadhani,
Labeka.
mavazi yako yanapendeza,
Nashukuru.
mwili wako unanyumbuka vizuri,
Nashukuru.
ila ujitahidi matumizi ya jukwaa.
Asante.
Jaribu kubalance jukwaa lako, ujue eneo lako na utalibalance vipi, ulitumia lote. Wenzetu wanasema utumie ile symmetric balance, usiyumbe upande mmoja tu ukachukua muda mrefu zaidi. Vinginevyo umejitahidi sana kutumia mwili wako na uso katika kuvutia nini hadhira.
Asante.
Asante.
Asante. Moja kwa moja kwake Edna kwa siku ya leo.
Hanafi,
Naam mama.
umecheza vizuri.
Asante sana.
Nimefurahi kwa sababu umeupangilia muziki, umeugawanya. Unajua hatua gani ya kwanza, hatua ya pili unakwendaje, hatua ya tatu unarudi vipi. Japokuwa kulikuwa na vionjo vile ulizunguka zunguka ukaendana na saxophone lile, lakini ukazidisha kidogo, itaka kukutoa kwenye mstari. Kwa hiyo usifurahi kupitiliza, haya ni mashindano.
Asante, asante.
Safi kabisa. Jaji kiongozi Ras Innocent Nganyagwa.
Bwana mtu wangu ulinipeleka Bahian, Brazil. Katika jimbo la Bahian wanacheza sana salsa. Una kila kitu. Usiku huu wewe ndio mshiriki wa kwanza ulioweza kutunza dakika 3 bila kuchoka, na ndio maana huja sweat.
Asante. Thank you.
Keep it up.
Asante.
Nashangaa jaji hajasimama leo.
Unataka nisimame? Tayari nilishampa credit. Bahian kwa Brazil ndo macharanga kwenyewe.
Basi yameisha, yameisha.
Thank you.
Mabibi na mabwana, kumbuka milioni 50 zinashindaniwa katika kinyang'anyiro hichi. Milioni 10 katika mitindo yote mitano: salsa, rumba, twisti, pop na uimbaji wa taarab. Leo ni kinyang'anyiro hiki cha mwisho. Tunaingia katika mwezi wa pili wiki inayokuja. Kumbuka yote haya yanakujia katika kipindi hiki cha Club Raha Leo. Sasa moja kwa moja tunawageukia tena Bandari Modern Taarab wakiongozwa na Shakila Saidi, wanakuja na wimbo unaoitwa Macho Yanacheka Moyo Unalia. Ni wimbo wa zamani sana, lakini wapenzi wa Shakila bila shaka wanamkumbuka. Kwa hiyo Shakila Saidi, tafadhali, tutakaporejea tutakuwa na mzee Ahmed Olotu maarufu kama Chilo. Tutakuja hapa tuongee naye, mimi na Miriam Migomba, atueleze mawili matatu kuhusu tasnia ya sanaa ya maigizo hapa nchini. Lakini kwa sasa nawaleta Bandari Modern Taarab. Mnaimba mkiwa mmekaa kwenye viti. Haya we, haya we, Mape, Mayasa, Bi Shakila kwenye Club la Leo.
Oh, ah, ah. Macho yanacheka, moyo unalia, macho yanacheka, haye moyo unalia, macho yanacheka, moyo unalia, macho yanacheka, haye moyo unalia. Nikimkumbuka wangu maridhia, nikimkumbuka wangu maridhia, nikimkumbuka wangu Zake tabia, chozi lanitoka kwa zake tabia, chozi lanitoka hae kwa zake tabia. Nenda nateseka, nalia na njia, nenda nateseka mimi, nalia na njia, nenda nateseka, nalia na njia, nenda nateseka hae, nalia na njia. Siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia. Wajahangaika uliye na njia, wajahangaika uliye na njia, wajahangaika uliye na njia, wajahangaika uliye na njia, uliye na njia, uliye na njia, uliye na njia, uliye na njia. La la la. Oh, ah, oh, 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 ah. Oh, la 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 la. Ah, ah. Oh, ah, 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 eh. La la la. La la la. Shukran, asante.
Wimbo unaitwa Macho Yanacheka. Tafadhali bonge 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 AC AMC 40 feet. Njoo tafadhali, njoo. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, Club Raha Leo ni kipindi ambacho kinawajia moja kwa moja, kina wapenzi wengi sana hapa nchini. Kimerudi kwa sababu wengi mmependa kirudi. Leo kuna sura ambazo sijaziona toka miaka ya 80 wakati kipindi hiki kinaanzishwa. Mmoja wapo ni AMC 40 feet Bonge. Karibu. Unajisikiaje kuwa kwenye Club Raha Leo leo Bonge?
Alright, yeah. Nasikia vizuri sana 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 mno. Tena kwa Bi Shakila amenigusa.
Amekugusa maeneo gani?
Yaani kila sehemu, yani kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo kabisa.
Hivyo. Kwa hiyo wanasema madudu wadudu wale wamekunyemvua nyemvua na wewe.
Yaani kaniamsha hisia.
Sasa neno lako la mwisho unawaambiaje watu ambao wamelala nyumbani hawajui kama mambo haya yapo hapa Club San Siro, unawaambiaje?
Kwanza wafungue TV zao, waangalie TBC1. Inatisha kwa sababu hivi vitu TBC1 namba 1 imetuonyesha na imetuamsha.
Na TBC Taifa.
TBC Taifa inatisha.
Nakupa fursa hii watumie salamu ndugu na jamaa wanaokutazama moja kwa moja na wanaosikiliza kupitia redio yetu.
Asante sana. Kwanza namtumia salamu mtoto wangu Millie Glenn Nyange akiwa pale nyumbani Sinza. Wa pili namtumia dada yangu Sharon Hagan akiwa pale Marekani. Bila kumsahau dada yangu Brenda Msaki akiwa pale Mbezi Beach.
Asanteni sana.
AMC 40 feet.
Nginja nginja MC Bonge 40 feet IQ Bishakila juu.
Bonge! Tumpigie makofi tafadhali. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Wapenzi watazamaji, huyo ni mpenzi wa Club Raha Leo toka miaka ile ya zamani. Leo kaamua kuja moja kwa moja hapa. Miriam, huhisi kulia unaposikia wapenzi kama hao wametufuata kwa sababu ya Club Raha Leo? Unasemaje?
Unajua Masud, kunakuwa na furaha, lakini mwisho siku unajua furaha ikizidi unaingia kama simanzi fulani hivi. Yaani kama haupo lakini upo, lakini yote wanaipata kupitia ndani ya TBC1 na vile vile bila kusahau mnatusikiliza kupitia TBC Taifa ndani ya ukumbi huu hapa wa San Siro kupitia ndani ya shughuli yetu hii ya leo.
Una sawa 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 sawa.
Nikisema haya namaanisha ya kwamba ni kile kinyang'anyiro cha shilingi milioni 50.
Hapatokuwa patoshi. Mabibi na mabwana, sasa naomba nimlete kwenu Ahmed Olotu almaarufu kama Mzee Chillo. Tumpigie makofi. Njoo kaka yangu hapa. Mimi naomba leo tukupige maswali. Kiswahili cha zamani kinaitwa Mande. Mimi na Miriam. Mzee Chillo kwanza, shikamoo.
Marhaba.
Hebu mpe microphone kwanza.
Shikamoo.
Marhaba Bi Mariam.
Mzee Chillo, wewe ni mkongwe kwenye sanaa ya hapa nchini ya maigizo.
Nashukuru sana.
Tunataraji leo umekuja hapa kwa sehemu ya sisi, lakini ujumbe wako au nasaha zako zitatusaidia sana kwa watu wanayokuangalia. Kwanza kwa taarifa ni kwamba unaonekana moja kwa moja Tanzania na bara zima la Afrika kupitia mtandao wetu wa satellite.
Nashukuru sana.
Hebu tueleze kwanza, hii tasnia ya maigizo inapanda inashuka?
Tasnia ya maigizo inapanda na sehemu nyingine inashuka.
Inapanda wapi?
Inapanda kwamba tumeshavuka mipaka sasa hivi, tunaonekana nje ya nchi na wako kati yetu ambao wameshiriki katika baadhi ya filamu nje ya nchi hii. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba tumepanda.
Lakini Mzee Chillo, sio siri, unaweza ukawa umepanda kwa sababu unasikika kimataifa, lakini mimi naelewa taratibu za kimataifa.
Ndio.
Tunapozungumzia Channel O, wanataka mchango kutoka bara zima la Afrika, kwamba waonekane wanawakilisha bara la Afrika. Kwa hiyo kuna hatari ya kuchukua bidhaa atakuwa ni mbovu, kwa sababu ndio zinatoka huko. Sisi wataalamu au wakosoaji wanalalamika viwango vya filamu vya nchi yetu hapa vya chini mno ukilinganisha na Nigeria au nchi nyingine. Pengine unaonekana kimataifa kwa sababu hakuna, wanasema Waingereza, in the land of blind a one-eyed man is a king. Kwenye nchi ya vipofu mwenye jicho moja utamchukua huyo huyo kwa sababu ndio mfalme wenu. Pengine zinaenda sanaa hizo kimataifa kwa sababu hakuna zilizokuwa nyingine, ndio hizo hizo za kijinga. Wewe unasemaje?
Bwana Masudi, unaweza kuwa sawa, lakini kiutaalamu hakuna televisheni ya nje itakubali kazi mbovu. Hawakubali kumchukua msanii ambaye hajafikia kiwango. Marehemu Kanumba ni mfano wetu mkubwa sana, jinsi alivyokuwa akijituma na mpaka mataifa yakamkubali, akaweza kwenda mpaka Hollywood, akaweza kwenda mpaka Nigeria, mpaka Ghana. Sidhani kama wanaweza kukubali tu kwa sababu ya Kanumba bila ya kuona kwamba kweli amefikia kiwango cha kimataifa.
Hilo nalo neno. Nyinyi mmeanza toka wakati ule kina Baucha, kina nani, kina Mona Lisa, kina Sumbi, unafahamu wasanii wa mwanzo, na wewe ukiwemo, kina Jacob Steven.
Nashukuru. Ndio.
Kwa nini sanaa ilidumaa mpaka alipokuja Steven Kanumba? Ndio labda naweza kusema ndio alikuwa mtume wa hii sanaa. Nyinyi mlikuwa wapi watu wazima? Yeye kafanya, alikuwa na nini ambacho nyinyi mmeshindwa kuwa nacho miaka yote?
Hapana, sanaa haikudumaa. Na Kanumba mimi nimefanya naye kazi zaidi ya movie 6. Kanumba anajituma. Kanumba sanaa iko katika moyo wake, katika damu yake. Kanumba huwezi kumkuta amezubaa ovyo ovyo. Ukimkuta umeshuti naye wakati wa kupumzika yupo kwenye laptop, anaangalia amefanya nini na ataendelea kufanya nini. Lakini wakati huo ni kwamba sisi pia tumempa support Kanumba. Hakuwa na act movie peke yake. Tunashukuru kwamba alikuwa anatushirikisha hivyo hivyo. Tulikuwa underground lakini alikuwa anatushirikisha, akaweza kuona uwezo wetu. Kwa hiyo tulikuwa tumempa support kubwa sana na akaweza kwenda juu.
Unasemaje sasa ushauri wako kwa sanaa hii ya maigizaji nchini? Umesema imefika juu. Vipi hali zenu wasanii? Mmeboreshewa maslahi kwamba mnanufaika na sanaa hii au bado ile? Sababu tumetoka kwenye siasa za ujamaa na kujitegemea, mlikuwa mnajenga nchi, mpaka leo mnaendelea kujenga nchi. Mzee Chillo,
Swali zuri sana Bwana Sudi. Kusema kweli nimepiga hatua, lakini kwenye mapato mapato bado.
nani tatizo?
Bado mapato.
Wasambazaji?
Ulanguzi.
Wasambazaji upande wa pili siwezi kuwalaumu kwa sababu kama walivyosema kwamba in a country where there's blind people, mmoja akiona basi ndio mfalme. Kwa sababu hatujaweza kuingia katika ushindani wa usambazaji. Ninaamini tutakapoingia katika ushindani sawa sawa wa usambazaji, bila shaka hali itabadilika na itakuwa ni nzuri zaidi. Hiyo ndio imani yangu.
Mzee Chilo, tuongelee Jumba la Dhahabu. Ndio mchezo au tamthilia iliyokutambulisha Tanzania nzima.
Ndio. Kweli.
Nini unachokumbuka kuhusu Jumba la Dhahabu? Sehemu gani ambayo wewe ulicheza mpaka leo ukiangalia unapenda waigizaji watakuja baada yako waangalie kipande hicho? Kipande kipi?
Ni kipande ambacho nimeweka kama ndio kubwa la majambazi. Una arrange namna kwenda kuuawa mtu, una arrange namna kumpa rushwa askari, una arrange mwanao ameua, lakini unataka ufiche. Ni vitu ambavyo vimenifanya kusema kweli nikawa nimebadilika, kujiona kwamba watu watanifikiriaje, wataniona pengine ni kweli jambazi. Lakini nashukuru Mungu kwamba mimi sio jambazi.
Mzee Chilo, nitakuita tena baadaye, utaongea na co-presenter wangu Miriam wa Migomba. Asante sana. Huyo ni Mzee Chilo, msanii muigizaji wa tamthilia wa filamu nchini ambaye alipata umaarufu kupitia TBC katika Jumba la Dhahabu, na sasa hivi anayo tamthilia yake inayoitwa Unfaithful, kawashirikisha kina Mama Mjata pamoja na wasanii wengine wengi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Nachoweza kusema bado tunaendelea. Kipindi ni Club Raha Leo. Miriam Migomba.
Moja kwa moja hivi sasa, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, tunaingia raundi ya pili. Nikisema haya
Na ya mwisho, ya pili na ya mwisho.
na ya mwisho kwa siku ya leo, lakini watu wetu ambao watakaweza kuamua ni majaji ambao waliweza kupangwa kwa siku ya leo. Kumbuka basi mambo haya ni live, sio recorded. Yaani hivi unavyoweza kututizama na hivi ambavyo unavyoweza kutuangalia. Nataka kusema kwamba tarehe 18, nikisema haya ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2014.
Na unaweza ukawapa saizi ni saa ngapi, wanaotutazama wajue kwamba hii ni live. Saa ngapi saizi?
Hii ni live. Hebu angalia size.
Naweza kusema ni saa 5 na dakika 14. Waangalie saa zao. Tuko live, hatuko live?
Asante sana Masud Manju ambaye siku ya leo tuko wote pamoja. Hivi sasa ningependa kumwita mshiriki namba 32, anaitwa Faizat Zahran. Faizat Zahran.
Baada ya kumaliza kinyang'anyiro hicho, tutakuwa tuna nasaha kutoka kwa Mzee Chilo. Baadaye Shakila Saidi na Bandari Modern Taarab watatuchezea kibao ambacho wote tutasimama tukicheze pamoja. Ni kibao ambacho Shakila amekiimba mwaka 80 akiwa Msumbiji, akiwa mwaka 75 akiwa Msumbiji wakati wa kuapishwa Samora Moises Machel. Do. Mtazamaji na msikilizaji, huyu dada anaingia hapa, mimi kesha nichanganya. Amevaa Kiafrika zaidi lakini kisalsa salsa, kwa sababu vazi lake linafika kwenye miundi, wanasema Kiswahili sahihi, miundi, alafu kavaa kitop ambacho kimembana, alafu ana high heels, stilettos, salsa kabisa. Yani ananikumbusha kama vile tuko Colombia. DJ Bonkana. Bonkana.
Eh, Bonkana. Ati ñu lekk sos gombo. Africando ñëwati na. Ha! Su Africando woote tey waa Sénégal wuy si leen. Andu booloo fodire loolu daal réew mi sopp. Fula jom ju doy war nañoo ngir naatal Afrika. Medoune Diallo samay waay ay waleen ca ba muy teel.
Dem naa bitim réew, xool naa, gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw, mim réew jaarama. Aywa, David Rimeris yóbbu ma ba Sénégal. Aha, ñu laaj ci sos kombo. Boy naa bitim réew, xool naa, gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw, mim réew jaarama. Walina ba Conakry bi la ñu mën a teral gan. Sekuba Bambino wajile sama ndana. Papo Pepin, Jonas Pedro.
Mi wa ɖu fevi ŋusunu do Afrika ndo zɛmɛ. Afafa yi dzixɔe ma ba dze hɔn kpo. Adɔni nɔ.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Faizat. Faizat. Du.
Yes.
Jamani, nashukuru kwamba mimi siko kwenye meza ya ujaji, kwa sababu mziki unaufeel, yani unapita kwenye kila mshipa wa damu yako. Asante sana.
Asante.
Sitaki kugombana na Ras Ino, Chief Jaji, lakini nimeuona muziki, hata ningekuwa mimi kiziwi, lakini kwa jinsi nilivyokuwa na kuona, nilikuwa na tafsiri zile movement za muziki kupitia katika maono ninavyokuona.
Asante sana.
Hiyo ni moja ya sifa ya uchezaji.
Asante.
Asante sana Fauziat.
Mark Manji moja kwa moja.
Faizat,
Abe.
naona una mazoezi mazuri sana ya salsa kila wakati. Maana jinsi unavyocheza, jinsi unavyofurahia kucheza, kwa kweli inavutia.
Asante. Asante sana.
Ninachoweza kusema tu ni tumia jukwaa lako lote ili ujiongezee max zaidi katika ushindani huu wa kinyang'anyiro cha shindano hili.
Asante sana.
Kwako Edna.
Umenifurahisha sana.
Asante.
Umecheza vizuri. Mazuri ni mengi sana, lakini naangalia dosari kidogo ili uweze kuendelea mbele. Katika jukwaa ulikuwa unalitumia jukwaa unapitiliza. Sasa hata kama ni mfungaji mzuri, lakini goli ukifunga wakati mpira umetoka nje itakuwa sio goli. Sasa hilo ndio kitu muhimu sana, kwa sababu kucheza unajua, angalia zile sehemu ambazo zinaweza zikakufelisha uweze kuziepuka. Sasa hiyo wakati unapogeuka usiende mbali sana, unakuwa unageuka karibu pale pale.
Asante.
Maoni yako George Mbata.
Asante Faizat. Cha kwanza umefuata mziki wako vizuri kutokana na staili yako. Umeonyesha mabadiliko pale mziki ambapo ulikuwa unafanya mabadiliko, umekwenda nao vizuri sana. Na una balance nzuri. Nilikuwa naogopa hivyo viatu ulivyovaa, nilikuwa naogopa sana, lakini una balance nzuri, umeweza kuvimudu hivyo viatu.
Asante.
Na kwa ujumla umeikonga hadhira.
Asante sana. Asante.
Jitahidi sana.
Asante sana.
Asante.
Asante George Mbata, jaji kiongozi Ras Innocent Nganyagwa.
Salsa ni African music na wewe umevaa Kiafrika. La kwanza.
Asante.
La pili, you have got a million dollar smile baby. Tabasamu zuri kabisa, umbuji wa salsa.
Asante.
La tatu ambalo sijaliona kwa mshiriki yoyote bado, kuna zile tapping step, unakita mguu unainua na high heels. Masudi aliniuliza, sasa nitatekeleza. This is for you.
Asante.
Latifa, eh?
Asante sana.
Au nani? Faizat. Faizat, you are great, baby. You are awesome.
Asante. Thank you.
Salsa is African music kama alivyosema Chief Judge. Wewe umeamua kuvaa Kiafrika kwa sababu ndipo salsa ilipotoka. Ndio maana najilaumu sijakuwa jaji leo. Ningekupa zawadi mimi sasa hivi.
Asante.
Asante sana kwa kuitendea haki salsa.
Asante.
Mabibi na mabwana, bado tunashiriki wangapi, Miriam?
Tuna washiriki wawili ambao waliobakia hivi sasa.
Wawili.
Unajua kwa nini nimetabasamu?
Sijui mimi. Alafu na kidimpo unajua?
Mimi eh?
Unacho?
Nazo dimples.
Hiki hapa. Unazo wewe.
Kweli eh?
Unazo.
Asante. Anatalia Rafael ni mshiriki namba 33 kwa siku ya leo. Mshiriki namba 33 katika mtindo wa sasa.
Mimi ninachosikitika Miriam ni kwamba mziki wa salsa unapocheza couples, ukiwa na mwenza unapendeza zaidi. Hili nitaliongea na Chief Judge baadaye tujue kwa nini hawaingii na wenza. Kwa sababu salsa it's a twin dance, kwamba mnacheza wawili. Kwa mfano hapa nikikugeuza wewe
Masudi. Unajua kwa nini nakumbuka hiki?
ukageuka hivi unapata pointi za salsa.
Unajua kwa nini nakumbuka hiki? Uliniambia Mariamu, tukifika pale leo naomba tucheze pamoja.
Kwa nini tusicheze sisi sasa? Unasemaje?
Sasa hivi ngoja tusubiri wamalize.
Au tusubiri wamalize hivyo eh? Haya, tayari mshiriki kaja. Mabibi na mabwana, huyu kavaa satin wear au velvet tunasema, alafu ana suruali imembana, nywele zake zimempendeza. Naweza kusema kwa mavazi, kama mimi ni jaji, kwenye ile alama ya 10, kwa kweli ningeomba zingekuwa 15, ningeongeza nyingine plus 5 kwa mavazi yake ya salsa, lakini mengine yanayobaki tunawaachia majaji. Boncana, king king king, Gombo, Africando, DJ.
Eh, Boncana. Ati ñu lekk sos gombo. Africando ñëwati na. Ha! Su Africando woote tey waa Sénégal wuy si leen. Andu booloo fodire loola dal réew mi sopp. Fula jom ju doy war nañoo ngir naatal Afrika. Medoune Diallo samay waay ay woleen ca ba muy teel. Dem naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama.
Fa ijiwe ma ba jẹ hɔn kpo. Adɔni.
Anatalia. Jamani, mbona raha inazidi kuongezeka? Mtazamaji na msikilizaji, haya mambo yanakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka 6 usiku kupitia TBC1 na TBC Taifa. Anatalia, nimependa your swing moves, nimependa your back turns, nimependa your double moves, nimependa your double steps.
Asante. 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 Asante.
Yani sijui nisije nikaathiri maamuzi ya majaji. Kifupi, wewe ni salsa.
Asante.
Majaji, tukianza, nataka nianze na jaji kiongozi leo, maanake nataka kujua leo Anatalia can move. Jaji kiongozi, nataka wewe useme mwanzo leo.
Salsa mara nyingi huwa inachezwa na beautiful women, wanawake warembo. Hata kwenye makanivo, sifa yako ya kwanza, real beautiful. Namba mbili, vazi liko sahihi. Namba tatu, kama kiuno bila mfupa kwenye salsa leo ndio wewe. You got everything.
Asante.
Asante sana.
Kitaka nimemaliza Masudi, nishakueleza hiyo.
Asante sana jaji kiongozi. Nilikuwa namwambia Masudi, huyu binti enzi ambazo sijapata mtoto wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, basi mimi nilikuwa na mwili kama yule pale.
Unajutia au unajisifia sasa?
Najisifia kwa sababu naitwa mama, na binti yangu wa kwanza akaniambia mama baki hivyo hivyo.
Na mwili je? Unajisifia mwili huo au ule?
Najisifia mwili huu, lakini sitaki yeye kama yeye awe na mwili kama huu.
Sema ukweli, huo ugonjwa ule ndo afya.
Asante sana Masudi. Moja kwa moja naomba nirudi kwake Edna kwa siku ya leo. Edna.
Binti umenifurahisha sana.
Asante.
Yaani hapa tulipata show kubwa sana. Ingekuwa ndio mashindano yanaishia kwako, la sijui ningesemaje.
Asante.
Umecheza vizuri.
Asante sana.
Lakini naomba uendelee mbele kwa sababu hata Bi Shakila pamoja na uwezo wake mkubwa wa kuimba lakini bado anafanya mazoezi.
Ndio.
Endelea na mazoezi mwanangu.
Sawa, asante.
Asante Mark Manji.
Anatoli, una sifa zote za salsa kwa kweli.
Asante.
Hilo halina ubishi na umecheza vizuri.
Asante sana.
Nachokuasa tu ni unapoongeza madoido ya ziada, hakikisha tu yale madoido umeyafanyia mazoezi ya kutosha, yasije yakakupotezea step na ukakosa max baadaye, kwa sababu haya ni mashindano haya.
Ushauri wako George Mbata.
Asante Anatolia.
Ndio.
Mavazi yanafanana na wewe. Kila kitu ulichokifanya hapa kinafanana na wewe, na wewe unafanana na salsa.
Asante.
Kwa kweli huna kazi kubwa sana ya kufanya, lakini fanya mazoezi, ongeza mazoezi na juhudi zaidi na ubunifu zaidi.
Sawa.
Asante.
Asante.
Asante. Ni ushauri kutoka kwa majaji, lakini kumbuka mgeni wetu mashuhuri tuko naye hapa Mzee Chillo, na hivi sasa anayeondoka hapa ni mshiriki namba 33. Ningependa kumkaribisha mshiriki namba 34 anaitwa Ashraf Abdallah.
Muziki wenyewe ni wa salsa kama tulivyosema toka hapo awali, kutoka Colombia. Lakini Miriam, tuache mambo ya masiara.
Ni kweli
Salsa ni mchezo mgumu.
sana,
Yaani atakayechukua milioni 10 hapa kazi deserve, yaani kazi stahili, unakubali eh?
ni kweli kabisa.
Lakini tusifagilie mtu. Lakini unasemaje mshiriki wa mwisho? Mimi nimempendaje?
Huyu Anatolia ni kweli, lakini ngoja tuachie wenyewe majaji.
Nimempenda sana. Lakini kwa nini wasingekuja wakacheza couples? Kwa sababu salsa ni couples. Sijui baadaye nitateta na chief judge ataniambia kwa nini wasije couples, au ni kwa sababu ya round ya kwanza.
Nafikiri ngoja tuangalie raundi ya pili.
Haya, huyu hapo ameshafika.
Watazamaji na wasikilizaji wetu, huyu bwana akavaa kama clown, kama mmeona clown, wale clown wa Christmas, lakini nguo zake zote ni satin, alafu zina lace, kavaa viatu. Hey, unavitaje hivyo Miriam? Kama vya kung fu zamani, lakini hivi bado vina lace.
Sana.
Yaani kifupi amevaa satin ambayo ni velvet, ina lace ndani yake. Alafu juu kaweka kama majogoo, eh? Siwezi kuita rasta ile.
Wanasema kijogo, kijogo.
Inafanana na rasta ile. Anaitwaje huyo? Ameingia kwa mkwala watazamaji.
Anaitwa Ashraf.
Alafu anatoa heshima kwa majaji kuonyesha kwamba ai, kwa kweli Miriam, ushindani, mambo yanazidi kuchukua kasi ambayo sio ya kawaida, mtazamaji na msikilizaji hapa kupitia Club San Siro. DJ Boncana hivyo hivyo.
Boncana. Ati ñu lekk sos gombo. Afrikando ñëwati na. Ha! Su Afrikando woote tey waa Sénégal wuy si leen. Andu booloo fodire loola daal réew mi sopp. Fu la jam ju doy war nañoo ngir naatal Afrika. Medoune Diallo samay waay ay waleen ca ba muy teel. Dem na bitim réew xool na gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Aywa David Rimeris yóbbu ma ba Sénégal. Aha, ñu laaj ci sos kombo. Boy naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Walina ba Conakry bi la ñu mën a teral gan. Sekuba Bambino wajile sama nana. Papo Pepin Jonas Pedro.
Mi wa ɖu fevi ŋusunu ɖo Afrikando zɛmɛ. Afafa yi dzixɔe ma ba dze hɔn kpo. Adɔni nɔ gbo mi.
Asante sana. Anaitwa nani? Nani anaitwa? Ashraf ndio mshiriki wetu wa mwisho kwa jioni ya leo. Ashraf, kama nilivyosema, mabibi na mabwana, mnamwangalia sawa, ambaye mmemwangalia lakini kavaa kama clown, kavaa velvet satin ikiwa ya silver na viatu vyake vinavyo match, na kuna shrinkles mikononi vile ndio alizovaa, wanasema hivyo watu wa fashion. Na juu kule kidogo ana majongoo, siwezi kusema rasta hiyo, siwezi kusema kijogoo, eh? Haya, ndio mshiriki wetu wa mwisho atakayeamua. Kumbuka milioni 10 mshindi wa salsa anachukua, kama ilivyo kwa mitindo yote mitano nyingine ambayo imeshachezwa. Hii ni wiki ya mwisho kwa mwezi wa kwanza ambao milioni 50 zinashindaniwa. Mark Manji.
Ashraf, asante sana kwa uchezaji mzuri tu na inaonyesha jinsi gani ambavyo umechukua serious haya mashindano.
Rabeika. Yeah.
Alinyongeza tu ni kwamba naona unazama zaidi kwenye mziki alafu una feel zaidi.
Yeah.
Angalia, husisha audience nao waufili kama wewe, ili uweze kuzipata hizi, mwisho wa siku uweze kuzipata hizi donge nono la salsa.
Sana sana.
Ya, nashukuru sana. Asante.
Asante Macmanj. George Mbata.
Ashraf,
Naam.
umejitahidi kuvaa uhusika wa wimbo.
Naam.
Mavazi yako mazuri yanapendeza.
Nashukuru.
Mnyumbuliko wako wa mwili ni mzuri sana. Fanya mazoezi zaidi. Cha mwisho, jitahidi kubalance jukwaa. Ulikuwa unachezea zaidi nusu jukwaa. Asante.
Ya.
Edna.
No, hongera sana.
Asante sana.
Yaani nashindwa kuamini kama huyu ni mshindani au ni mwanamuziki amekuja kutoka mbali, amekuja kushiriki tu. Kweli umejitahidi.
Asante.
Umefanya mazoezi ya kutosha.
Ya.
Nadhani umezaliwa na kipaji cha kucheza. Sasa usiishie hapo. Tunataka tukikuona tena ubadilike, tuongeze vitu vingine vizuri zaidi hapa.
Vipo kibao.
Asante. Moja kwa moja kwake jaji kiongozi Ras Innocent Nganyagwa.
Hii ndio ile wazungu wanasema save the best for the last. Eh? Cha kwanza. Cha pili, ulipo pamoja na kwamba unashindania milioni 10 na ushindi, tafuta mawasiliano ya Africando na wanamuziki wengine wa Charanga. Mimi nafikiri wewe ni professional dancer, unatakiwa kwenda huko kwingine. Sawa eh? Cha tatu, umeleta changamoto kubwa sana, na hisi kwenye makaratasi yetu kutakuwa na kazi ya ziada.
Asante sana.
Big up.
Nachosikitika tu ni kwamba jaji kiongozi umesema maneno mazuri, ila mawasiliano na Africando huyu bwana hataki fanya, haiwezekani. Ron Barrios kafa, Papi Seki kafa, Bonkana Maiga kafa, Ibrahim Sila kafa. Kifupi kundi la Africando halipo tena duniani. Huyu bwana hawezi kuwasiliana na mtu yoyote, ila hiyo kutoka kwa Chief Judge ni bonge la ufagio. Naona huyu bwana aondoke akijiamini hivyo. Eh? Mzee Chilo vipi? Nachoweza kusema ni kwamba kipindi ni Club Raha Leo ambacho kinakujia moja kwa moja kupitia hapa Club San Siro Sinza. Sasa kabla sijamkaribisha Shakila Saidi na kundi lake la Bandari Modern Taarab, kuna wapenzi ambao wamekuwa nasi. Kuna msikilizaji mmoja au mtazamaji ambaye nimemwona wakati sasa inachezwa, sasa akipimba Shakila ananesa nesa, yani kama vile anaumia. Asma, tafadhali nakuomba dada, njoo hapa. Nilikuwa nakuangalia saa nyingi, nimeuliza jina lako nikaambiwa unaitwa hivyo Asma. Njoo tuambie nini hasa wewe kilichokufanya wewe unatikisika kiasi hicho mpaka leo na kuona hapo umepagawa kwa sababu ya Club Raha Leo labda au Shakila, utatuambia wewe mwenyewe. Njoo hapa moja kwa moja. Miriam, mpe microphone.
Asma, karibu sana.
Muulize wewe.
Asante sana.
Muulize wewe.
Asma, mambo vipi?
Safi tu za kazi.
Nikikuangalia toka pale awali ulikuwa ukijitikisa. Sijui ulikuwa unakumbuka wapi, raha ama karaha?
Nilikuwa nakumbuka raha sana.
Ulikuwa unakumbuka raha. Hebu niambie nini ambacho ulikuwa unakumbuka wewe wakati Bi Shakila anaimba?
Sana kabisa. Nilikuwa nakumbuka enzi hizo ambazo Bi Shakila nilivyokuwa namfahamu.
Ukisema enzi hizo namaanisha ya kwamba Klabu Raha Leo show, nina imani ulikuwa unaikumbuka wakati huo kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam. Wewe kama unaweza kuikumbuka vipi Klabu Raha Leo show?
Kama klabu ya leo show nilikuwa naikumbuka na naipenda sana.
Sababu ipi ambayo ilitokea kuipenda wakati huo mpaka leo ukaamua kuingia hapa?
Nimevutiwa sana na kipindi hichi.
Umevutiwa toka wakati huo mpaka hivi sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukisema ukikumbuka Klabu Raha Leo show ulivutiwa wakati huo, tukikumbuka Radio Tanzania Dar es Salaam, ni nani na nani ambaye alikuwa anakuhamasisha mpaka leo hii sisi wajukuu ama watoto tukawepo tukaweza kuungana kwa pamoja?
Ndiyo. Ndiyo. Watangazaji, waimbaji.
Okay, asante sana. Nakupa nafasi kuweza kutuma salamu kwa siku ya leo.
Napenda kutuma salamu kwa babangu mzazi akiwa Tandika, bila kumsahau dada yangu akiwa Tandika na bibi yangu mpendwa
Tandika wako wengi, kina mama na kina dada, lakini vizuri ungeweza kuwataja majina.
Mama Tifu na babangu mzee Habibu au Karakacha.
Asante sana. Anaitwa Asma, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa kwa siku ya leo.
Ashukuru sana Miriam Migomba, mwana marashi ya Pwani. Huyo ni mmoja wa shabiki sana wa kipindi hiki cha Club Raha Leo, na tumemwita kwa sababu alikuwa na nesa nesa mpaka nikamwonea huruma, nikasema tumpe fursa angalau aje azungumze na Watanzania ambao wanamwangalia moja kwa moja kupitia Club Raha Leo. Sasa nawaleta tena Bandari Musical Club Modern Taarab, Shakila Saidi na wimbo wake ambao ni maarufu pengine kuliko nyimbo zote, lakini Miriam, huu wimbo siupendi. Kwa sababu gani? Unaumiza moyo. Mapenzi yamepungua. Kuna mtu kweli anataka mapenzi yapungue nyumbani kwake? Miriam, wewe nikwambia mumeo mapenzi yamepungua, unajisikiaje?
Hapana, mimi nitajisikia vibaya.
Watazamaji wetu tukiwaambia mapenzi yamepungua, wewe na mumeo na mkeo utakubali?
Hauwezi kukubali.
Bi Shakila, kwa nini unatufanyia mambo haya bwana? Kama yalikuhusu wewe, kwa nini unatuletea na sisi?
Masudi.
Bandari Modern Taarab, mapenzi yamepungua.
Hello, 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 hello. Hello. Mapenzi yamepungua, mimi nimesha yaona, kila ni kiachungua hakuishi kuoneana, hakuishi kuoneana, mahaba yamepungua. Mapenzi yamepungua, mimi nimeshayaona, kila nikiyachungua hakuishi kuoneana. Kheri nipate pumua, kwako Pigana, umebadilika mwendo, ni kheri tukaachana. Mapenzi yamepungua, mimi nimeshayaona, kila nikiachukua hakuishi kuoneana, hakuishi kuoneana, mapenzi yamepungua. Duniani wengi wako wapenzi kila namna, usidhani peke yako Chiro, uzuri unapitana. Sina haja pendo lako, dunia hii ni pana. Mapenzi yamepungua, mimi nimeshayaona, kila nikiachukua hakuishi kuoneana, hakuishi kuoneana, mapenzi yamepungua. Umezidisha makuu yasiyokuwa na maana, wema umeusahau, umebaki kujivuna. Majuto ni mjukuu, mwisho utakuja ona. Mapenzi yamepungua, mimi nimeshayaona, kila nikiachukua hakuishi kuoneana, hakuishi kuoneana, mapenzi yamepungua.
Mapenzi
Mapenzi
yamepungua.
yamepungua,
Huyo.
mimi nimesha yaona, kila ni kiachungua hakuishi kuoneana, hakuishi kuoneana, mahaba yamepungua. Shukran, asanteni.
Ah, Miriam, hebu mwangalie yule dada pale.
Anazeeka na sauti yake.
Kwanza umetumia neno anazeeka na sauti yake.
Na sauti yake.
Mimi nasema hivi, anakuwa mtu mzima na sauti yake. Hajazeeka, mzee anaimba. Anakuwa mtu mzima na sauti yake.
Ni kweli.
Asante sana Bi Shakila. Nimekupendaje? Sasa mabibi na mabwana, kipindi hewani ni Club Raha Leo ambacho kinakujia kila siku ya wiki Jumamosi Saa 4 kamili usiku hadi saa 6 moja kwa moja kupitia hapa Club San Siro iliyopo barabara ya Shekilango Sinza, na kurudiwa siku ya Jumapili muda kama huo huo. Tumeelekea ukingoni mwa kipindi chetu kwa leo. Napenda kabla ya kumaliza nipate nasaha mbili tatu za Ahmed Olotu kwa dakika moja tu. Mzee Chilo, haya unayoona hao waigizaji ambao wanakufuata, una ushauri gani kwao? Unaweza ukatuunganisha vipi kuhusu muziki huu na kazi unayoifanya na watu wanaokusikiliza? Una neno gani?
Ni kwamba tuenzi hizi kazi zinazofanya, tusichukulie kama za zamani. Shakila kama unavyomuona bado yupo hai, sauti yake pia iko hai vizuri sana. Tushirikiane naye pia, tumshirikishe katika baadhi ya filamu, tuweze kuwa naye ili naye pia aweze kukuza kipaji chake na aweze pia kusifika na kuweza kujulikana pia kwa kizazi kipya.
Kuna swali moja la tafsida.
Naam.
Shakila walikuwa wakiimba nyimbo zina mafumbo. Unaweza ukazungumza maneno mazito lakini kwenye mafumbo. Sasa hivi kuna maneno ambayo siwezi kusema hapa. Nikisema kesho hapa magazeti yataandika. Kuna maneno ambayo hayana tafsida. Unasemaje, unashaurije waimbaji?
Nawaambia waimbaji wawe wazalendo. Waimbaji wawe kama waimbaji wa zamani. Wanatoa ujumbe mzito, wanatoa kwa fumbo. Hawatumii lugha chafu, hawatumii lugha mbovu, kwa sababu taarabu inakuwa ni ya watu wote wa umri wote. Kwa hiyo waimbaji wa sasa hivi pia ningewashauri pia wawe wazalendo, wawe wanatumia lugha nzuri ambayo hata mtu akisikiliza anaweza kusikiliza akiwa na familia yake bila tabu.
Asante sana Mzee Chilo, asante sana. Huyu ndio mgeni wetu mashuhuri jioni ya leo. Mabibi na mabwana, sasa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Club Raha Leo. Mzee Chilo, nashukuru sana.
Asante sana.
Rejee ukapumzike kwenye kiti chako cha enzi. Ningewaomba majaji wetu, mabibi na mabwana, sote tuliohudhuria katika ukumbi huu tusimame tucheze wimbo wa mwisho ambao ni wake Shakila Saidi, unaitwa Viva Samora, wimbo alioimba mwaka 75 wakati wa uhuru wa Msumbiji. Ningeomba wote tusimame tucheze, akiwemo Mzee Chilo mwenyewe. Baadaye tutakuja kuaga rasmi baada ya muda mchache, na kuomba Mridu Wali, halafu Zuya Mselem na Ndonde, niomba huo wimbo ndo tumalizie sote tucheze kwa pamoja kabla hatujaaga rasmi. Tunaendelea. Yote haya yanakujia kupitia Club Raha Leo. Tunaendelea.
Oh, ah,
Kwa niaba ya mafundi wote waliotusaidia kukufikia hapo ulipo, kutokana na crew ya TBC1, mafundi wakiongozwa na James Mhilu, Tatu Saidi, Joseph Masanja na Rashidi Mkola, nasema hatuna budi kuwashukuru wote waliotufikishia matangazo yetu haya na wengine wa television. Miriam.
Shukrani sana mafundi wote na bila kusahau crew nzima ya TV kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa moja kwa moja tunaonesha mtanange huu hapa kupitia kile kinyang'anyiro cha shilingi milioni 50 ndani ya klabu Raha Leo Show. Mimi naitwa Mariam wa Migomba, Mami Originali.
Na mimi naitwa Masud Masud au Manju wa muziki. Hadi wiki ijayo tukutane tena katika Club Raha Leo.
Show.